Bismillahi rahmani rahim. Anasema tupo katika surati Safat aya ya 100, na hapo tunaeleza kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam wakati alipokuwa ameomba mtoto. Anasema rabbi habli minas salihin, ewe Bwana wangu, habli, nipe mimi, minas salihin, katika watu wema, nipe mtoto katika watu wema. Rabbi habli minas salihin, ewe Bwana wangu, wewe mlezi, habli minas salihin, nipe mimi katika watoto minas salihin, katika watu wema. Sawa. Hapa pia tutapata darasa kwamba watoto jama wanaombwa, sio kwamba wao ufanye bahati nasibu. Hapana. Kwa nini wewe ufanye bahati nasibu usiombe? Kwani wewe hutaki mtoto mwema? Umuombe mtoto mwema kabla hata hujapata mtoto, sawa. Uombe mke mwema kabla hujapata mke. Jamaa, tumeelewana? Usifanye wewe bahati bahati tu, kwani ubahatishe? Na kumbe mtu ambaye ana uwezo wa kukupa unachokitaka yupo, ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Kashatangaza, uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa kwa nini wewe ufanye kufikiriwa wakati kumbe uwezo wa kuomba unao? Na kila kitu unapata mafundisho kutokana na watu waliopita. Huyu hapa Ibrahimu, huyu hapa anaomba mtoto mwema, sio nipe mtoto tu, hapana, mwema. Sawa. Naam, tayib. Mungu asema fabasharnahu bighulamin halimi, basi tukambashiria bighulamin halim, kwa kupata kijana aliyempole. Sawa eh? Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa habari ya kufurahisha bighulamin halim, kwa kijana aliyempole. Baadaye akazaliwa huyo mtoto ambaye ni Ismail alayhi salam. Sawa eh? Falamma balagha maahu saya, Mwenyezi Mungu ataka mpe mtihani tena. Zamani alipofikia huyo mtoto asaya ni ule umri wa kutembea, sawa, kuenda na kurudi, ana uwezo wa kukimbia mbio. Kala, akasema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Akasema Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kumwambia mwanawe, sasa kapata katoto na amekaa umri mrefu, sawa, amekaa mpaka amekuwa ni mzee miaka 90, sawa. Kila inasema miaka 120, sawa, hajapata mtoto hivyo, unajua. Sasa kaomba mtoto, mtoto kapatikana. Mtoto alipofika umri wa kuweza kukimbia tena, anaoteshwa katika usingizi kwamba Ibrahimu, mchinje mwanao. Anarudia tena, mchinje mwanao, nimesema. Na ndoto zinazotokana na mitume huwa za kweli, sio kama ndoto nazoota mimi na wewe, sawa, na mwingine na mwingine. Wewe walala bwana, unaota unafukuza na mambwa, na wakati mwingine anakupata yanakunyang'anyia, au ukakamata mguu, ukamata kanzu, shehe mzima unaota unakamatwa na mbwa, una dua wewe bwana, sawa eh? Akaota basi, alipoota akamwambia mwanawe, sawa, ya bunayya, qala, akasema Ibrahimu, ya bunayya, kijana changu, inni ara fil manam, hakika mimi naota katika usingizi, anni azbahu, kwa vile kuchinja na kuchinja wewe. Fandhur madha tara, hebu tazama, unaonaje wewe, unasemaje wewe mwanangu? Kana kwamba anamtaka ushauri vile. Sikiliza mtoto aliyeiva. Sasa hapa ndio mtihani sasa, wataka ujulikane kweli amepata kijana mwema kama alivyoomba. Msikilize majibu yake mtoto aliyeiva, sawa, kiadabu na akhlaq.
Qala, akasema mtoto ambaye ni Ismail, ya abati, e baba yangu, ifal ma tu'mar, fanya ulioamrishwa, eh? Fanya hilo unaloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utajikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu katika wenye kusubiri. Kama umeamrishwa unichinje, nichinje mzee. Wewe unaweza ukaambiwa hivyo ukamwambia mzee nichinje, utaambia mzee ndio nimekudanganya tena, kama hivyo mimi nahama kwa jomba, sawa? Kama ndivyo nenda kwa babu. Siku umeota unanichinja mimi mzee. Ah, huyu mzee kashaingia kwenye Freemason, mimi nahama. Sawa eh? Basi kala akasema mtoto, ya abati, baba yangu, ifal ma tumar, fanya ulioamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, utajikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu katika wenye kusubiri. Anasema falamma aslama.